Kwanza kabisa mshindi wetu wa kwanza kabisa wa IST, Toyota IST, ambaye tulianza kampeni hii mwezi Juni, alitoka mkoa wa Dar es Salaam na anaitwa Kevin Ngao. Huyo alikuwa mteja wetu wa kwanza kabisa kupata zawadi ya gari nzuri kabisa ya IST. Mteja wetu wa pili kupata ushindi wa gari hii ya Toyota IST alitoka makao makuu ya Tanzania ambayo ni Dodoma na anaitwa Madina Ramadhani. Tukiishia hapo tukaendelea mwezi wa August ambayo mshindi wa tatu wa gari ya Toyota IST alitoka kanda ya Ziwa katika jiji la Mwanza na huyu anaitwa Afande Hamadi Juma Pole. Hatukuishia hapo, tukaenda Septemba ambapo CRDB ikachanja na kushinda, mshindi akatokea Tanga naye anaitwa Rajabu Daniel Msuya. Mwezi Oktoba mshindi wetu alitoka kanda ya kusini toka katika jiji la Mtwara na mteja wetu ambaye alishinda gari ya Toyota IST anaitwa Elisha Edison Mwamahonje. Sasa leo ni siku ambayo tunahitimisha kampeni yetu hii na tuko katika kutoa zawadi yetu kwa ajili ya mwezi wa Novemba, na tunafurahi kusema kwamba mshindi amepatikana na yuko hapa hapa. Naomba kumtaja mshindi wetu wa gari ya ST kwa mwezi wa Novemba, ni si mwingine ni mteja wetu anaitwa Victor Danford Mbulingwe toka Dar es Salaam. Tumshangilie.
Nashukuru Mungu kwamba nimekuwa mmojawapo ya watu ambao wameweza kupata hiyo fursa ya kupokea gari kutoka CRDB. Kwa mara ya kwanza nilipopokea simu nikajua labda ni matapeli fulani wananitafuta. Na uzuri kwa sababu nilikuwa ndo nafika ofisini, kabidi niongeze sauti, ni tune Wasafi Media ili niweze kusikia kama kweli ninaongea na redio. Basi nilivyojisikia nikawa na uhakika kwamba kweli niko live, ni mimi mwenyewe. So baada ya kuwa na uhakika huo, nafikiri ndo nikaanza kutoa ushirikiano kwa wale ambao walikuwa wanaongea na mimi, na alikuwa ni mheshimiwa hapa ambaye ni meneja wa wateja binafsi. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu kwa kupata hii nafasi, lakini pia kama alivyosema, mimi nilikuwa situmii CRDB sim banking kwa maana ya kushindana, kwa sababu nilikuwa sijajua kwamba kuna promotion inaendelea mjini. Sasa nilikuwa natumia kwa sababu ni rahisi, imenifanya kuwa ni mfumo wa kwangu wa kufanya malipo. Na ninapolipa na CRDB ninakuwa na uhakika kwa sababu pia naweza kupata hata ile slip ambayo natumia kulipa. Kwa hiyo malipo mengi nimekuwa nayafanya kwa kutumia mfumo, kutumia hii sim banking, nimelipa na hatimaye Mungu ameamua kunipitia na mimi nikawa ni mmoja wapo wa watu ambao watatangazwa mwaka huu. Nashukuru Mungu amenipa nafasi ya kushinda na kufunga huu mwaka kwa kiupekee zaidi. Nipende kuwashukuru CRDB kwa huduma zao ambazo wamekuwa wanazifanya. Kimsingi ni huduma ambazo zimekuwa ni bora, na mimi niweze tu kusema kwa wananchi na kwa waandishi wa habari mlioko hapa, mkawe mabalozi, waambieni wananchi waendelee kutumia CRDB, waendelee kutumia sim banking, sio tu kwa ajili ya kushindana, aendelee kutumia kwa sababu ya huduma ambazo na urahisi ule ambao unaweza kupata kupitia mfumo. Kwa sababu ukisema unashindana unaweza ukalipa miaka na miaka alafu sikukute. Nafikiri hapo nitakuwa nimeelewa. Kwa hiyo CRDB nipende kusema kwamba hongereni sana kwa huduma njema, kwa huduma zilizo bora, lakini pia tunamaliza mwaka 2021, 2022 inakuja, basi tuhakikishe kwamba huduma zetu zinaendelea kuwepo na wananchi tunawafikia wananchi tofauti tofauti. Kuna wananchi ambao wako mazingira ya vijijini, sijajua CRDB kama CRDB itakuwa imejipangaje kuwafikia hao, lakini watu wanahitaji kuwa na uhakika wa mfumo wa kibenki. Na CRDB mkijipanga mkahakikisha kwamba mfumo wenu wa kibenki na wa malipo unakuwa vizuri, mimi na uhakika mtapata wateja wengi zaidi.
Tunasema CRDB ni benki ya Watanzania, ni benki pendwa, ni benki bunifu. Ili neno bunifu Ndilo ambalo linatufikisha hapa tulipo. Mkiangalia kwa namna pekee, tumekuwa tunakuja na bidhaa tofauti tofauti. Inawezekana kuanzia tunaanza mwaka huu na hivi sasa tunakaribia mwisho wa mwaka, ni bidhaa nyingi za ubunifu ambazo tumezileta mbele yenu wa Tanzania. Na mojawapo tunasema sim ni sim banking. Ni moja ya bidhaa adimu na nzuri sana kwa Watanzania. Nisingependa nielezee kwa undani kwa sababu kutakuwepo na nafasi, kiongozi mwenzangu ataieleza. Lakini tuwaombe Watanzania kwamba si lazima twende matawini kwetu. Tuna matawi yasiyopungua 250 hapa Tanzania. Lakini ukiangalia tunakupa nafasi wewe Mtanzania, wewe mteja wetu mpendwa, uweze kuwa na wanasema uweze kuwa na muda mwafaka wa kufanya bidhaa mbadala tofauti. Ukifikiria kwamba tawi liko mbali kidogo, basi tumia simu ni sim banking. Ukifikiria simu ni sim banking kidogo imechelewa, basi tumia Tembo kadi yetu. Ukishindwa hapo, tumia njia nyingine, lakini bado unatufikia na kupata huduma zetu. Kwa hili sasa tunapenda tueleze Watanzania, sisi kama benki ya Watanzania, lakini benki pendwa, tupo kwa ajili ya kuwahudumia, na ndio maana tunasema ulipo tupo.
Benki ya CRDB baada ya kuboresha mifumo yake ya kutoa huduma kwa njia ya sim banking, na sim banking ikiwa ina maana ya kwamba unaweza ukapata huduma za kibenki kwa kutumia simu yako ya mkononi. Na simu yako ya mkononi ni simu janja na simu za kawaida, sio zile simu janja peke yake. Kwa kutumia simu janja, ukiwa unatumia Android unaweza ukapata sim banking app. Lakini vile vile kwa wale wanaotumia simu za Apple ama iPhone wanaweza wakatumia pia application ya sim banking. Lakini kuna wale wenzetu ambao wanatumia simu za vitochi, zile simu ambazo ni analog, kwa kupiga nyota 150 nyota 03 alama ya reli utakuwa umefika kwenye uwanja wa sim banking wa kufanya miamala kwa jinsi unavyoweza. Kwa hiyo sisi mwezi Februari tuliimarisha mifumo yetu ya utoaji huduma kwa kutumia simu ya mkononi. Na kwa kutumia simu ya mkononi, sio tu kwamba unaweza ukafanya miamala mingi kama kulipia bili ya maji, kulipia bili za shule, kulipia tiketi za ndege, kulipia kodi ya serikali na malipo yote ya serikali kwa kutumia mfumo wa GPG wa serikali, lakini vile vile unaweza ukafungua akaunti kwa kutumia sim banking. Kwa hiyo sasa hivi tumeifanya sim banking kuwa ni kituo kimoja cha huduma zote za benki. Kwa kuwa na sim banking unaweza ukafungua akaunti, unaweza ukaomba kadi yako ya Tembo Kadi kwa kutumia sim banking, lakini vile vile unaweza ukafanya huduma zote. Na tumeunganisha mifumo yetu na mifumo ambayo inahusika, tumeunganisha mifumo yetu na mifumo ambayo inahusika na uhamishaji wa fedha. Kwa hiyo kwa kuhamisha fedha kutoka mitandao yote ya simu kuja benki ya CRDB, hilo pia linawezekana.
Mshindi amepata gari, na hii ni ambapo alikuwa ametumia mara nyingi sana hizi huduma zetu za sim banking. Tunawahamasisha na watu wengine waendelee kutumia huduma zetu, sio hizi tu, ni huduma zote ambazo tunazitoa katika benki. Kama alivyosema mshindi kwamba issue sio kwamba unatumia kwa ajili ya kushinda, lakini unatumia kwa ajili ya kujiwezesha kupata huduma ya haraka ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nipenda sana niwahamasishe wateja waendelee kutumia huduma zetu. Tupo tayari kwa ajili ya kuwahudumia vizuri, kuwapa huduma nzuri, lakini vile vile tupo tayari kwa ajili ya kuwapa huduma bora na bidhaa bora za benki ya CRDB.